Kuelekea kampeni ya chanjo ya polio ya matone, halmashauri ya wilaya ya Kondoa leo imeendelea na sehemu ya mafunzo yanayohusiana na kampeni hiyo kwa watu wenye ushawishi katika jamii. Watu hao wenye ushawishi katika jamii wanatokana na makundi mbalimbali katika jamii yetu, na hivyo mafunzo ya leo yamewakutanisha viongozi wa dini zote, viongozi wa kimila, wanahabari, watendaji wa kata, wazee maarufu vijijini, waalimu wakuu na wengineo. Akitoa mafunzo hayo, mratibu wa elimu ya afya kwa umma wilaya ya Kondoa Bi Weseja Baba amegusia maeneo mbalimbali ya kimkakati na kulikumbusha kundi hilo umuhimu wao hasa katika kuhamasisha wananchi na wazazi kuwatoa na kuwaleta watoto wao wote wenye umri chini ya miaka 10 kupata chanjo ya polio ya matone kuanzia tarehe 27 hadi 30 mwezi huu wa 8.
Lakini pia wadau wanapaswa kuelewa na kuelekeza jamii kuwa kampeni inalenga kuzuia milipuko kabla haijafanyaje, haijatokea. Sisi tunaenda kudhibiti kabla hatujapata nini? Majanga. Hatutaki tusubiri matokeo, si ndio? Sisi tunakinga kabla hatujapata nini? Majanga huko mbele. Lakini pia kila dozi ya ziada huongeza kinga kwenye jamii, kwamba tunavyompea mtoto tunawakinga na kizazi chetu cha mbele wasije wakapata nini? Changamoto. Watoto wote chini ya miaka 10 wanapaswa kupata chanjo hata kama walishapata na kukamilisha chanjo ya polio katika utaratibu wa kawaida wa kliniki au kampeni nyingine hapo awali. Tumetoka kusema mtoto ametoka kuchanja sasa hivi, si ndio? Anarudi nyumbani, watapita wachanjaji, watampea chanjo. Mama asikatae, asiseme mwanangu amechanjwa leo, kwa sababu ile aliyoipata kituoni ni tofauti na hii. Sawa eh? Kumbuka, hadi sasa hakuna mtoto aliyethibitika kuugua ugonjwa wa polio nchini wapi? Tanzania. Hivyo kampeni hii inafanyika kama hatua ya tahadhari na kuwakinga watoto wetu na jamii kwa ujumla wasipate maambukizi ya ugonjwa wa nini? Wa polio. Kwa sababu walioko kwenye hatari ni watoto. Hata sisi wakubwa tunapata, ila wenye hatari zaidi ni nani? Watoto chini ya miaka 10.
Bi Weseja pia aliwaasa wajumbe hao kupambana na dhana na mila potofu inayoweza kujitokeza katikati ya zoezi hilo la chanjo ya polio ya matone na kuwahakikishia kuwa chanjo hiyo ni salama na muhimu katika kupambana na kuzuia ugonjwa wa polio kwa watoto.
Chanjo za polio na matone ni salama, imethibitishwa na Shirika la Afya Duniani WHO, lakini pia imethibitishwa na Wizara ya Afya na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA. Kwa hiyo hiki tunachokipata ni salama jamani, wazee wangu. Tunapofikisha kule kwenye jamii tuambie hii chanjo ni salama. Mimi mwenyewe na katoto kana miaka hii atapata hii chanjo. Sawa? Matone ya ziada hayana madhara kuimarisha nini? Kinga. Haya matone tunayowapea, si ndio? Hayana madhara. Ni tunaenda kuimarisha kinga zao.
Mafunzo haya yalikuwa ni huria na yaliambatana na mijadala na maswali kutoka katika kundi hilo lenye ushawishi katika jamii ya wananchi wa Kondoa, lengo likiwa ni kujenga umakini na yakini kuelekea katika kampeni ya chanjo ya polio ya matone.
Je, kwa chanjo hii ya polio watakula kwanza au watachanjwa tu?
Nasema hivi kwa maana ya kuwatoa hofu kwamba jamii yetu haina shida inapokuja masuala yanayohusiana na afya. Lakini vile vile tuzingatie yale maeneo kama vituo vya kutolea huduma za afya. Kuna wamama wanaenda kliniki, yamkini kwa tarehe 27 na 28, kwa maana ile Jumaa Alhamis na Ijumaa ikaangukia kuna kliniki, kwa vile vile wapate huduma. Lakini umesema kwamba lazima tuweke alama kwenye mlango wa nyumba ambayo tayari mtoto amehudumiwa. Sasa ishu inakuja, mtoto ameenda shule, muda huo wa huduma amefika pale, mama akasema na mtoto wa miaka 5 au 6 ameshaenda shule. Je, tutaweka alama tukiamini kwamba atapatiwa kule shuleni, au tutarudi siku nyingine tumkute mtoto mwenyewe tuangalie kama ashapatiwa ndio tuweke alama kwenye nyumba, au tutafanyaje, au tutawasiliana vipi? Kikubwa ni kwamba tuhakikishe kwamba yule mtoto amepata nini, huduma.